Kuleta sauti na nguvu za pamoja ili kuhakikisha haki za wanawake zinapatikana na inathibitika hivyo zinapatikana. Sherehe hizi za leo zilikuwa zimesubiriwa sana. Tunajua COVID-19 ilitunyima kusherekea, lakini sasa tunasherekea tena tukiwa na sherehe hizi mbili. Tunasherekea miaka 15 ya Gender Festival mwaka huu ukiwa 15, lakini pia tunasherekea miaka 30 ya TGNP. Kazi ndo kwanza inaanza. Hatuwezi kuzungumza nguvu za pamoja sorry, na kikohozi tangu wiki nzima. Hatuwezi kuzungumza nguvu za pamoja, sauti za pamoja, ujenzi wa taifa letu bila kuzungumza mchango mkubwa unaofanywa na wafeminia na wanaharakati, hasa hasa shirika letu la TGNP. Wamekuwa mbele sana kuleta uchambuzi wa kijinsia kwenye sera mbalimbali za kitaifa, sera za kiuchumi, ushiriki wanawake kwenye ngazi za maamuzi na uongozi, kuhakikisha tunabadilisha mibadala mitazamo yetu na kuhakikisha jamii inakuwa na mitazamo chanya ambayo inaondoa mila hasi kama ukeketaji na nyingine, na kuhakikisha mwanamke anapata nafasi yake katika maamuzi na uendelevu wake binafsi, lakini na taifa letu. Nipende kurudia maneno aliyosema dada Helen kwenye ile shairi lake. Sisi Women Fund tumezaliwa na wanaharakati ambao walizaa TGNP. Ndio maana nikasema nilivyoitwa rafiki, nikasema mimi tena sio mtoto. Ni vizuri kuwa mtoto rafiki. Tulianzishwa na wanaharakati walioanzisha TGNP, kwa hiyo sisi tuna bondi kubwa sana na TGNP. Na mmoja wapo waanzilishi wetu ni Mama Mary Rusimbi ambaye ameketi pale, tumpigie makofi makubwa sana. Shirika letu lilianzishwa baada ya kazi kubwa za wanaharakati kuendelea na ufadhili au ruzuku zilikuwa finyu kwenye hizi harakati zetu. Wafeminia hawa ambao hawapoi wakaona ni vizuri kuanzisha shirika kuleta fedha au ruzuku ambazo tunazihitaji wote sisi. Hata kukaa kwetu hapa, ujenzi wa nguvu za pamoja, sauti za pamoja, vituo vya maarifa na taarifa, tapo za kikanda na za mikoa haziwezi kufanyika bila rasilimali fedha. Kwa hiyo shirika hili limekuja kujaribu kutatua changamoto hii, lakini bado ufinyu wa fedha upo. Tunapokwenda kuona mkono mwingine wa kifeminia ambao unazalishwa kutoka hapa, ambao ni unazalishwa na wafeminia waliotoka hapa, ni uanzishwaji wa kituo kinachoitwa Nendiwe Wellness and Coaching Center, kituo cha kifeminia cha uzima. Tumeanzisha kituo cha kifeminia ambapo wanawake tutapata space ya kupumzika na kujadili na kujenga uwezo wetu wa kifeminia, lakini uwezo wetu wa kiongozi. Mtakiona mkipita juu kule, na mwanzilishi wake ni Mama Mary Rusimbi. Kwa hiyo tunaishukuru TGNP kwamba bado ndo kwanza kazi inaendelea, wafeminia wanatandaa na mitandao inatandaa, na kazi zote hizi zinarudia zinahitaji rasilimali fedha. Tukiangalia takwimu bado ni changamoto. Mwaka 2016 mpaka 19 fedha zilizowekwa kwa ajili ya kuenda kwa mashirika yanayotoa fedha kama Women Fund ilikuwa ni kama less than 1% tu ya fedha zote ambazo ilikuwa ni 5.6 billion US dollars. Tume kampeni kupitia Generation Equality Forum pamoja na Sister Women Funds Global, mashirika ya wanawake 44, mifuko 44, tuongeze fedha hivyo mpaka 10%. Tunahitaji kuendeleza mijadala ya kuchambua kwa kutumia transformative feminism, fedha ziko wapi na kwa nini hazifiki kwenye mashirika yetu ili kuendeleza harakati hizi. Rasilimali watu, mifumo, system na process zote zinahitaji fedha. Naomba niwakaribishe sana kwenye mijadala itakayofuata ili tuweze kuchambua na kuuliza fedha ziko wapi kwa ajili ya ujenzi wa sauti za pamoja na nguvu za pamoja. Miaka 30 ya TGNP ndio kwanza kazi inaanza. Asanteni sana.
Asante sana.
Rafiki. Wanaharakati mpo? Bado nguvu ipo?
Sio mara yangu ya kwanza katika tamasha la jinsia, lakini wakati akina mama walikuwa hapa wakicheza, nikasema tamasha sasa limeshika. Na ninataka kusema wana TGNP, mna deni. Ati mna nini?
Mna deni.
Hatujacheza ya kutosha. Hiyo ndio deni. Mgeni wetu rasmi hajatuona wanatamasha. Kwa hivyo ndio deni, ndio aweze kuona, kushiriki na kuamini ya kwamba wanawake wa Tanzania ni wanaharakati wa namna tofauti, wa mambo mengi na wanaharakati wa nguvu. Hongereni sana wana TGNP. Miaka 30 sio muda mfupi. Miaka 30 sio muda mfupi. Na kama feminists wa Africa, we are inspired by TGNP. Wakati nilikuwa nimeketi pale, kuna jambo niliwaza ya kwamba kila mtu akisimama anaongea vile tunajenga kwa pamoja. Unasikia kuna watu kutoka India, kuna watu kutoka Haiti, kuna watu kutoka mikoani. Hiyo sio kawaida. Kwa hivyo TGNP, hongera, hongera, tuko pamoja, bado mapambano, tusichoke, kwa sababu kazi ambayo iko mbele yetu, kazi ambayo iko nyuma yetu haijamalizika, na kina mama wanahitaji kushikiliwa, akina mama wanahitaji rasilimali, akina mama wanahitaji usawa. Asanteni sana.
Asante, asante, asante mfemi.
A feminist activist who was forged in the fires of the feminist movement on this continent. Despite my accent, I was born in Lagos, Nigeria. And I want to give honor and thanks to those in the movement who brought me up and honed my activism and my feminism. Their names were Wanjiru Kihoro, Amina Mama, Cindy, Cecilia, Maida Gold, some still with us, some have gone, and many others. My activism was also forged in institutions like TGNP, Abantu for Development, Akina Mama wa Africa, Baobab for Women's Human Rights. And it is because I had the opportunity to be led, to be supported, and to be lifted by these women and these institutions that I'm here today. And I want to commend the work of TGNP for providing the safe space, for raising women's voices, for forging the next generation of women's activists, feminist activists on this continent and beyond. Hongereni sana. TGNP is still here after 30 years, and we need, and is showing the way for women's movements across the continent. We need TGNP, and we need more work from TGNP, and we need to work together to ensure that the rollback of women's rights across the world and in this continent is kept at bay. Many others have spoken at length about that, but it's important that we keep the fight going. I'm also here, as I said, in my professional capacity as the Deputy High Commissioner and as the head of Development Corporation, and I've heard the call for more funding. The UK government has recently launched an international women and girls strategy that has 3 E's: educating girls, empowering women and girls, and ending violence against women and girls. And the UK government is committed to supporting and promoting the women's rights in Tanzania and the women's movement. So I want to commend and congratulate TGNP founders, members, supporters for the 30 years of hard work, for providing the spaces, for keeping the fight alive, for ensuring that we are forging the next generation of feminist activists. And I want to commit myself and dedicate myself personally and professionally To helping you in that fight. Asanteni sana.
Asante, asante, asante.